Nyinyi na sisi ni jeshi moja, na nimeambiwa ya kwamba Kimana ni Hustler Nation. Kimana ni Hustler Nation. Hebu nione wanasema Kimana ni Hustler Nation kabisa. So mimi najua kuna mambo mengi tulikubaliana na nyinyi, si ni kweli? Kwanza tulikubaliana tutawajengea hii barabara kutoka Ishiara kwenda Imaroro mpaka iungane na kule Kajiado. Si hiyo barabara imekamilika? Ile deni tuko naye yenu ni ya kutoka hapa Rombo kwenda Taita Taveta mpaka Njukini. Si hiyo ndio deni tuko naye kwenu, ndio muweze kufanya biashara, kwa sababu nyinyi ni wakulima maarufu, watu wa hapa Kajiado South, nyinyi ni wafugaji na nyinyi ni wakulima, na barabara ni muhimu ndio muweze kufanya biashara yenu na kilimo yenu kwa njia ya sawasawa. Ni sawa? Mimi nimesimama hapa leo, si mnajua mimi na Kato, eh? Tumeunda hii serikali ya Jubilee, si mnajua hivyo? Kwa kura zenu, kwa maombi yenu, na mimi nashukuru sana. Lakini pia tumekubaliana ya kwamba tutaunda serikali ya mwaka ujao. Watu wa Kimana, muko tayari? Kimana, muko tayari? Sasa mimi niko na maneno tatu nataka niwaambie. Ya kwanza, si mnajua chama yetu ya Jubilee? Si unajua Tuju na Murathe wameuzia mtu ya kitendawili? Nyinyi mko na hiyo habari? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kimana, nyinyi ni watu wa kwenda kwa kitendawili? Mimi niwaulize nyinyi, mnaenda kwa kitendawili ama mnaenda kwa kazi ni kazi? Nyinyi mnaenda ile ya kazi ni kazi? Hebu nione wala wa kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Kwa sababu sasa mimi nataka niulize wewe hasla wa hapa Kimana, wewe uko na time gani ya kwenda kujifunza kitendawili? Si kila mtu ana hustle. Sasa iko time ya kwenda kujifunza kitendawili? Ndio tumemwambia bwana kitendawili, sisi hatuendi na wewe. Ukihama na Jubilee, tunahama na kazi ni kazi. Kwa hivyo tumekubaliana sisi ni watu wa kazi ni kazi, chama ya UDA. Kwa hivyo nikisema UDA tunasema, nikisema Harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Nasikizeni watu wa Kimana. Huyo mtu ya kitendawili juzi alisema ati mama mboga na mtu ya mkokoteni na mtu ya wheelbarrow na bodaboda ati ni takataka. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, wewe wacha kiburi, wacha matusi, wacha madharau. Kazi ni kazi. Ama ni aje? Iko haja ya kudharau kazi ya mtu mwingine? Nyie mnanielewa watu wa Kimana? Niko na maswali ya pili. Mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Sasa mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mimi nasema hivi, hawa wangwana wanatuambia tubadilishe katiba, ipatikane vyeo, ipatikane mamlaka, wajigawe wao wenyewe viongozi. Lakini tunasema kwanza, kabla hatujabadilisha katiba, wacha kwanza tubadilishe uchumi. Huyu kijana ambaye hana kazi apate kazi kwanza. Huyu mama mboga na huyu wa kuuza buchari na huyu wa kufuga ng'ombe, biashara yao kwanza tuweke pesa ya serikali Biashara yao iinuke. Ama ni aje Kimana? Tunakubaliana? Sasa mimi nataka niwaulize hawa watu wa rege wanatuambia wanataka tubadilishe katiba, wagawane vyeo ya prime minister na hiyo ingine, wagawane mamlaka, viongozi wapate kwanza. Mimi nauliza nyinyi Kimana, mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka kazi mamlaka ipatikane ama kazi ya vijana kwanza? Ndio tunasema hivi, safari hii Mungu ametusaidia, rege imesimama. Si Mungu alisimamisha rege? Unajua walikuwa wanazurura hapa na kiburi na kutuambia nobody can stop reggae. Si Mungu alisimamisha rege? Rege bado iko Kenya hii. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kimana kwa unyenyekevu, tunasema hivi, hiyo serikali tunaunda mwaka ujao, kabla hatujazungumzia mambo ya kubadilisha katiba, kwanza tutazungumzia mambo ya kubadilisha uchumi. Na ndio mkutano nilikuwa naye hapa katika Amboseli, ilikuwa ni counties tatu, tunaongea vile tutabadilisha uchumi. Kuna mkutano Katoo na Panga ya Rift Valley mzima, tuongelee uchumi wa bonde la Ufa. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? So tunakubaliana tunabadilisha uchumi kwanza, kazi ipatikane ya vijana, biashara ya watu wadogo tuinue, wakulima tuwapatie mbegu na mbolea na soko ya mazao yao, kabla hatujaongea mambo ya kubadilisha katiba. Hapo ndio mahali sisi tuko. Tunakubaliana wenzangu, watu wa Kimana? Mimi pia nataka niwaulize hawa wadosi wanasema tuendelee na kupanga kutoka juu. Sisi tumewaambia safari hii tunaanza hapa chini, mahali mtu wa kawaida yuko. Kabla hatujaongea mambo ya viongozi, tuongee mambo ya mwananchi kwanza. Ama mnasemaje Kimana? Si tuanze na huyu mwenye hana kazi, tumpatie kazi kwanza, na huyo wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo mwingine wa bodaboda na mama mboga tumpatie kwanza, ama ni aje? Tunaelewana? So mimi nataka tukubaliane Kimana, nyinyi ni watu wa kuanzia juu ama nyinyi ni watu wa bottom up? Tunakubaliana bottom up? Tuanze huku chini. Watu wa bottom up nione kwa mkono, watu wa bottom up. Na nyinyi inaonekana mko chonjo sana. Hii network yenu iko juu. Yaani mumeshashika rada tayari. Hey. Asalala. Nilikuwa nafikiri huku kwenu network iko shida. Lakini mko mbele. Mko mbele sana. Sasa ngoja kidogo. Sasa mimi nataka niulize nyinyi swali mbili tu peke yake alafu nimalizie. Sawa sawa. Sasa watu wa Kimana, najua kuna watu wengine wanazurura wanasema, oh, unajua huyu deputy president anachochea watu wadogo. Mimi nataka niwaulize nyinyi, tukisema kabla hamujabadilisha katiba, wacha tubadilishe uchumi kwanza, mwananchi apone kwanza, hiyo ni kuchochea mtu? Tukisema kwanza kabla hamjagawana mamlaka, wacha mama mboga tumsaidie pesa ya serikali kwa sako yake ama kwa cooperative yake ili biashara yake iinuke, hiyo ni kuchochea mtu? Watu hao waache mchezo bwana. Hapana, hapana, hapana. Wametuzoea hawa watu, wametuzoea vibaya sana. Hawa watu wametuzoea vibaya sana. Hapana. Safari hii tunaanza na mwananchi, ama ni aje? Alafu unasikia ati wanasema mimi nikisimama hapa, ati wanasema hiyo mambo yote nimesema haiwezekani. Mimi nataka niwaulize, si mimi hapa ndio nimesaidia na Uhuru Kenyatta? Si tumejenga reli hii kilomita 700? Si tumejenga barabara kilomita 10,000 Kenya, ikiwemo yenu ya kutoka Ishiara hapa Imaroro mpaka Kajiado? Si tumeunganisha stima watu milioni 8?
Sasa mimi nauliza nyinyi, mnataka kuniambia kutafutia pesa mama mboga ili biashara yake iinuke, ama kutafutia hawa wangwana nafasi ya kufanya kazi, ati ni ngumu kuliko kujenga reli? Ah, watu wawache bana, hapana. Hii kazi hii lazima tufanye, hii kazi lazima tufanye. Tunaelewana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Na unajua nyinyi mahasla mumesukuma hawa watu mbaya mbovu mpaka saa hizi wanajaribu kuungana, sijui watu tano, sijui watu sita, sijui watu ngapi, lakini mimi nataka niwaambie, watajua hawajui. Yes. Kenya hii mahasla wote wameungana na tunasema tunaunda hiyo serikali next year. Watu wa Kimana mko chonjo? Tunaunda hiyo serikali na Kimana ili tuhakikishe kwamba tunaanza hapa chini. Mi naona kweli muko ready. Wacha niite rafiki yangu Kato.